Bwana, naamini ushawahi kushuti video yako vizuri kabisa na ukasema kabisa nishamaliza kushuti, lakini baada ya kuhamishia tu kwenye kompyuta yako ili uanze kuedit ukakutana na kitu cha ajabu kabisa, ukakutana na noise nyingi sana, afu ukaanza kujiuliza mbona light zilikuwa za kutosha, mbona niliseti vizuri, hii video ishakula kwangu, ni hasara yote ya kwangu. Alafu unaogopa kumpoteza yule mteja wako. Sasa cha kufanya, huwezi kumpoteza mteja wako ukiwa karibu na chaneli hii ya Director Wezo. Cha kufanya kitu kimoja, Premiere Pro ina uwezo wa kutoa noise vizuri kabisa, lakini sio plug za Premiere Pro za ndani. Unabidi uweke plug kwenye Premiere Pro, alafu hiyo plug itakusaidia kutoa noise kwenye video yako. Hiyo plug kama unabidi unitafute, nikupe, nikutumie linki udownload uwe nayo wewe kama videographer au editor. Sasa cha kufanya kitu kimoja. Twende kwenye jambo kubwa. Hii plug ni plug gani? Kama unavyoona hapo kuna video. Hii video nikiplay unaona kabisa ina noise. Unaona? Lakini tunabidi tutoe hizi noise zisiwepo kabisa kwenye hii video. Sasa cha kufanya, tufanye kitu kimoja. Tuje kwenye effect kama hapa, tunaandika noise. Tunaandika noise. Tukiandika noise zitakuja nyingi sana, noise za audio, noise za video, plug za humo humo, lakini mimi nitakuja kwenye plug hii ambayo niliweka. Hii hapa ninayo. Kama utaitaka basi unaweza kunicheki. Unachukua hii plug unaweka hapa. Ukishaweka hii plug kwenye hii video, unachotakiwa kufanya, nenda kwenye effect control. Ukishafika kwenye effect control okay, kumbe niliweka mara mbili. Tutoe hiyo plug. Okay, tutoe hii plug ambayo niliweka mara mbili. Kwa hiyo unaenda kwenye effect, unachukua hii plug. Ukishaweka hii plug kwenye video yako, nenda kwenye effect control. Ukishafika effect control, una click hapo mara moja, alafu unasubiri. Ikishafunguka kama hivyo, hakikisha unachora hapa. Hakikisha kiduara chako hiyo huo mstari wako uliochora, hakikisha unabadilika rangi, unakuwa wa kijani. Ukishabadilika kuwa wa kijani, click hapo mara moja. Ukisha click, sema reapply. Ukisha reapply, unaiona video yako kabisa ishatoka noise. Haina noise kabisa. Hata kama utakuja kuiplay utaona kabisa noise hazipo, zimetoka kabisa. Lakini ukija kuzima noise, unaiona kabisa video yako bado imerudi kwenye noise, yani bado ina noise. Lakini ukija kuwasha, unaona kabisa video yako bwana haina noise. Cha kufanya ili tu play uione vizuri, acha tulende hii video. Yes, kama tunavyoona, tukiplay video yetu saizi, unaiona kabisa hakuna noise na iko soft kabisa, na huwezi kujua kama ilikuwa na noise. Lakini tukija kuzima hii noise yetu, hii plug yetu ambayo tulitumia kutoa noise, unaona kabisa video yetu bado ina noise. Kwa hiyo hii ni njia rahisi, na kama nilivyokuambia, hii plug wewe kama huna, basi unaweza ukanicheki hapa Instagram, ukanifollow, pia ukanifuata kwenye inbox, ukanitumia SMS nikakutumia hiyo linki, ukawa una download hii plug. Ni njia rahisi sana, na kama huna basi fanya hivyo ili upate hii plug mapema sana, ili uondokane nalo ili swala la kuharibu video ambayo umeshoot, unataka tena kuingia gharama zingine, au unaweza ukamkosa huyu mteja ambaye umefanya naye kazi kwa sababu umemcheleweshea video yake, huku unahangaika nitatoaje noise. Kwa hiyo hii ni njia rahisi sana ya kutoa noise. Bwana, kama nilivyowaambia, mimi naitwa Director Wezo. Unaweza kwenda pale YouTube ukasubscribe, ukacomment, ukashare, na pia kama hujanifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, basi fanya kunifollow ili uweze kupata tutorial zote muda wote nao upload kwa muda mwafaka, basi na wewe unazipata kwa muda mwafaka. Bwana, nawapenda sana, tuendelee kuenjoy, tuendelee kupata madini kutoka kwa Director Wezo. Kama unataka kujua vitu vingi zaidi kuhusiana na editing, sijui masuala ya Photoshop, After Effects, Cubase, FL Studio, basi wewe cha kufanya, fanya kusubscribe tu kwenye hii channel yetu ya Director Wezo.
Fanya kusubscribe, gonga na hicho kikengele, utakuwa umetisha sana. Nawapenda sana guys. Bye bye.